Tumpe Bwana makofi. Bwana bariki sana. Labda nisalimu hewani salamu za wholesale. Geukia jirani, msalimu salamu za hewani, salamu za wholesale. Bwana bariki sana kwa kuja. Naomba tuwape makofi wana pabio wanapoketi. Bwana awabariki. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wote mlio hapa na wote mnaotazama kutoka bali, mnaotazama kupitia kwa HRCC TV, wale mnaofuata na kutazama kupitia kwa Facebook, wote nawakaribisha sana kwa ibada hii. Napongeza hatua zenu za kuchagua kuwa sehemu ya ibada hii, na Mungu bila shaka aheshimu zile juhudi zenu na Mungu atawabariki. Sema amina. Nataka leo hii kuzungumzia sehemu ya pili ya jinsi ya kuishi maisha katika unyenyekevu kama mtoto mdogo. Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 3. Maandiko yasema, akasema, amini nawaambia, msipogoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Na tuombe. Tunyenyekea chini yako, e Muumba wa mbingu na nchi, e Mungu wetu, we mwema wa rehema, naomba ukaturehemu adhuhuri hii. We mwenye uweza wote na kusihi kwa uweza wako, acha tukafikiwe na mausia yako Mungu. Jalia mimi kwa kunipa usemi kulisema neno kwa nguvu na mamlaka. Neno ya siku ya leo ikawe msaada na uweza wa kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu, ili tukaishi maisha inayokupendeza katika unyenyekevu na kwa njia zako. Wape rehema wapendwa hawa kulipokea neno hili kuwa msaada utakaoleta mapinduzi maishani mwao, itakaowafanya kuwa watu wanaoishi maisha ya kukupendeza. Wote wanaotazama siku hii, nakiri baraka zako Mungu juu yake. Baba, hata tunapofuatilia ujumbe huu, tupe neema ya kupokea kuwa sehemu yetu. Baba, tupe neema ya kupata mabadiliko kupitia kwa huduma hii na ibada hii. Roho wa Mungu, tawala ibada hii, tawala kila mmoja wetu. Maana naomba nikiamini katika jina la Yesu. Mtu aseme tena amina. Bwana awabariki mnapoketi. Katika yale machache nimegusa kuhusiana na uweza wa kuishi maisha ya unyenyekevu kama vile mtoto mdogo, baadhi yake ni moja ya muhimu tu, ambapo nitagulia naye njia ya kusamehe na kusahau. Nimegusa mengine na nitaendelea kugusa mengine ya muhimu itakayotusaidia kujua jinsi ya kuishi kama watoto wadogo tunapotembea na Mungu. Ni njia mwafaka ya kutufanya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na sio hivyo tu, maisha tutakao yafurahia. Nitaendeleza ujumbe huu, hivyo sitarudi sana kwa kila jambo niliyosema, lakini ni ya muhimu kwa mtasari tu nikaweze kusema. Niligusia pia jambo ya kuketi kwa utulivu kupokea neno na mawaidha na muongozo. Hivyo mtoto huketi kwa utulivu, asome, apate mafunzo, apate yale ya kumwelekeza na aweze kupata mawaidha. Hivyo mtoto ana roho hiyo. Lingine ni kwamba mtoto Baadhi ya tabia za mtoto ambapo tunaambiwa tusipokaa mtoto kama mtoto hatutafika. Ni kuwa kwamba kwa uwepesi tuna uweza wa kusoma mambo mapya. Hivyo kila wakati una moyo wa kutaka kujua kitu kipya. Ina maana unaamua kukubali kuwa haujui mambo yote. Hiyo ni utoto, na ambapo ni ya muhimu kama tunaenda biguni. Tukarudi tukaona kuna kufuatilia ama kupata, kama natumia lugha ya moja kwa moja, maisha ya wengine kama nakala, copying. Hivyo kwa lugha ya Kiingereza nzuri ni kuemulate someone, kwamba umeangalia mtu na ukaona ungetaka kuwa kama yeye. Hivyo unajaribu sana kuwa kama mtu yule. Hiyo ni baadhi ya yale mambo mengi, ya baadhi ya mengi ya mtoto. Na mtoto huiga wazazi, nakuta wakiwa nje, nakuta kwamba kama msichana anaonaga vile mama mzazi anapika chakula, hivyo utakuta amechukua vifuniko vya mashupa ameanza kupika. Hiyo ni kuiga, na hiyo mwishowe unakuta amekuwa ni kama mzazi, maana anakuiga. Anakuiga. Hivyo ni ya muhimu kuelewa kwamba tabia baadhi ya zingine kuna kuiga, na ingine tukaona kwamba mtoto yeye hatamani mambo ya mtoto jirani, maana anaridhika vile mamake amemfalisha, ameridhika vile mamake amemtunza, hivyo anakuridhika bila kuangalia jirani. Na ningetaka niongezee ya leo kusema kwamba mtu aliye na hali ya mtoto, mtu huyo hanaga mambo mengi ya kufikiria kwamba ni nchi gani mtu ametoka, ama mtu ni wa kabila gani, ama mtu ni wa rangi gani, ili waweze kuigiana. Mtoto hana hiyo mambo, ambapo tunaye mengi ya ubaguzi wa rangi ambapo tumeiona Amerika, kwingine iko everywhere. Mambo ya ukabila iko everywhere. Inakuja ni kwa sababu watu hawataki kukaa kama watoto. Unakuta watu wengine wameshindwa kuoa, maana yeye hataki kuoa mtu asiye wa rangi yake. Na hiyo si Mungu. Hiyo mambo si ya Mungu kamwe, kwamba hauwezi olewa kwa mtu asiye wa kabila yako, kwamba unapokuwa na mtu wa kabila yako hauoni kama ni sawa. Mambo hiyo ya ukabila si mambo ya Mungu, ni mambo inayotokana na kiburi, kwamba mimi ni wa kabila fulani, mimi ni wa watu fulani, ukoo fulani, na hivyo mimi na desturi zetu. Na unakuta kwamba una kiburi fulani inayotokana na hali ya kikwenu. Hivyo umesoma hiyo, haukuwa naye. Tunapoingia kwa mambo ya clan, haikuwapo. Mambo ya desturi hasikuwa. Ilianza kuja ulipoendelea kutoka kwa utoto ukaanza kukua, hivyo ukaanza kuiga mambo isiyo mzuri, na katika hali hiyo unakuta kwamba hauridhiki na mambo tofauti, na katika hali ile unapatwa na kiburi inayokuwa imewekwa kwa misingi ya wale watu wa kwenu, zile tabia za kwenu, na hatimaye unakuta hautabui kile Mungu amefanya. Maana Mungu aliyekuumba mweusi ndio Mungu aliumba mwingine mweupe, akaumba mwingine ambapo ni wa yellow. Mungu ni Mungu ambapo amefanya hivyo, maana ameumba watu wanaitwa wanadamu. Na tukifuatilia historia, mageuzi imekuja kutokana na jinsi watu walipokosea Mungu kwa mnara wa Babeli, wakataka kujenga nyumba, mnara mkuu uitwe na jina lao. Hivyo walitaka wafike kwa Mungu kwa uweza wao. Hivyo kiburi hiyo ilifanya wakatawanywa, na walipotawanywa ndio wengine wakawa watu wakaenda mahali pa weusi, Maana mambo mengine inakuja kulingana na environment. Najua kuna mahali hata katika nchi hii ukipanda madisi haitamea, maana environment kule haisupport madisi. Mnajua mchele ni ya mahali fulani, maana kuna environment hapo haita support mchele ama ngano. Hivyo ni katika hali hiyo, hata mahali ya mwanadamu. Hata saa hii kama vile Nyeri, ukihama tu toke hapa uende Nyeri, utakuta within a given time umebadilisha hata hali yako ya kuongea, na si kiburi, ni mahali kule. Hivyo maisha iko hivyo, na ni ya muhimu tuelewe kwamba Mungu alituumba wote sawa na tuna uwezo sawa, lakini kwa hali ya kiakili unakuta kwamba ni rahisi ukajenga akili inayokuweka mtu tofauti, na katika hali nyingi ni kwamba inakufanya kujifikiria kwa mtu duni kwa sababu ya kile umejenga juu yako. Hivyo mtoto hana hiyo. Mtoto anakubali kila mtu. Mtoto anakubali kila kitu kinakuja. Na hivyo tunapokuwa kama watoto, maandiko inasema hiyo ndio itatusaidia na kutujalia tukaweza kufika mbinguni. Mbingu si kwa watu wanaojiona wana uwezo, ambapo wamejawa na kiburi. Mbingu ni kwa watu ambapo wanaita Mungu kila wakati katika unyenyekevu, Mungu nisaidie. Utakuta hata kama unaso unakaa kama hauna. Hata kama umesoma unakaa kama hujasoma. Na hata kama hujasoma unakaa kama umesoma. Maana hakuna mambo inafaa ije inatutenganisha na kuta kwamba kuna watu unajihisi kwa dunia ingine, hali ya kuwa muko dunia moja, na hali ya kuwa kipimo ya kila mwanadamu ni moja. Either awe na yote ile mnayoyasema ya maana, wote wanamalizia kwa kaburi, na kama hajaokoka kutoka hapo kusimu, kama amefuatilia mambo nayofunza, kutoka hapo anaanza maisha ambapo ndio maisha ya milele. Sema haleluya. Jambo lingine ningetaka nigusie ni kwamba mtu anaoishi kama mtoto, unakuta udhaifu wake wa asili haufishi. Hafishi udhaifu wa asili. Mtoto akiwa na kilema haifishi. Unakuta kwamba hata haifikirii, yeye amekubali ako hivyo. Lakini unakuta mtu anapoelekea kuwa mtu mzima, hata ni watu wengi wamefikia kuwa wachumba, lakini una udhaifu fulani kwa uchumba. Unajua uko kwa uchumba unaelekea kuolewa, na unajua unapoolewa unakuwa kwamba maisha yako sio wewe sasa, wawili wanakuwa moja. Hivyo kama kuna kilema ni mpaka itaonekana, kama kuna udhaifu ni mpaka utaonekana. Hivyo ni ya muhimu uelewe, mtoto hafishi udhaifu. Shida tuliyo naye nyingi kanisani ni watu kufisha udhaifu. Unajua unapofisha udhaifu wako, mimi unaninyima nafasi ya kukusaidia. Maana maandiko inasema na sisi tubebanie mizigo na tuvumiliane mtu na udhaifu wa mwingine. Maana udhaifu ni nyingi, lakini unapoifisha, wakati itakaoonekana itakuwa ni kitu ya kushangaza mno. Na sababu ya kufisha udhaifu ni kiburi. Na nisema watu wengi wana kiburi bila kujua. Mtu anaofisha udhaifu wake ni ishara ya kuwa huyu mtu ana kiburi fulani. Kwa mfano, tunapoangalia samani, kubalie tu nigusie mambo ya wadada wetu, ambapo we are very proud of you. Wasikusi wanatuonyesha jinsi ya kujipodoa. Kama my wife ananifuataga sana, nikaweza kunyoa nywele, ananisumbua sana mpaka kunyolewa. Kosa kupaka mafuta, nakuta ako very much concerned, na angetaka nijipodoe, ni mimi najaribu kucontrol, maana sitaki kuweka imani yangu pale, na si vibaya, lakini kuna hali ingine inafanya mtu aonekane sio yule. Unakuta kwamba unapochomoka, na ni rahisi ukuta kwamba akichomoka hivi amejipodoa, Lakini akirudi kwa nyumba anafunga kitambaa. Ile nywele ilikuwa imepodolewa sana inafunikwa. Zile necklaces zilikuwa zinaondolewa zinawekwa chini. Na unakuta kwa hata ni rahisi ukuta hata ile smile alikuwa naye na huko nje, akirudi kwa nyumba inaenda. Na hii inafanyika hata kwa mwanaume. Na see, there's nothing wrong. Siku hizi wanasema ni kuwa sharp. Hakuna shida na hiyo. Actually kuna mshirika siku moja aliniquestion, kwa nini una dress hivyo? Akaniambia haufai kudress hivyo, we need to be proud of you. Unavaa nguo baggy, na huku una pesa hata ya kununua nguo mzuri. What is wrong with you, apostle? Well, ilinifanya kufikiria sana. Maana myself ninapo dress, I actually dress for events. Na ni ya muhimu tukubaliane. Mtu unapo dress, dress kwa kule mahali unaenda. Kama unaenda kazi, mbona dress nguo inakushika na ni kazi unaenda? Utainua mkono namna gani? Ni muhimu kujua kila mavazi unavaa mavazi kulingana na ni wapi unaenda. Na hiyo inapokosa kueleweka, utakuta mtu amevaa mavazi ya bedroom na anaenda kazi. Maana kuna kitu haikueleweka. Mavazi ina sababu ya kuvaa. And ni muhimu tuelewe kuna mavazi ya kuvaa tukienda church, kuna mavazi ya kuvaa tukienda kazi ambapo inahusisha kupanda. Kwa mfano, na wakati mwingine naona Regina anahusika kwa kuweka hizi decoration. Hauwezi tarajia Regina apande huko na skirt. Na unapomuona amevaa trouser, jua kwamba amevaa kulingana na kazi anayoenda kufanya. Na tunapokosa kuelewana katika hali hiyo, ninahisi ukafikia kwamba tuna wrong judgments. Sikatai kuna watu wanachanganyikiwa, wanafaa tu kwa kuvaa. Hata unaponunua enda kununua nguo, for sure. Kuna nguo zingine za siku zinauzwa kwa mtumba na ni zile zimepeanwa, sitoke si baya na zinakuwa mzuri zingine, lakini ukute kiatu ingine iko karibu futi 1 juu. Na wewe unakuta unakimbilia hiyo, unasahau kuwa ilitengenezwa kwa wakati ya kule kunakuwa na ice. Wakati wa inavaliwa wakati wa ice. Unaelewa hiyo? Hivyo hiyo kiatu sio ya kuvaa wakati mahali pengine. Zingine nguo zinauzwa unakuta zilikuwa zina sababu fulani. Kwa nini nakuta wakati mwingine nakuta nguo ya mtumba ni mpya? Ukiangalia nyingi hizo inakuwa branded. So ilikuwa ni nguo ya event fulani, na kwa sababu hautakuwa na event hiyo tena, kama ni memorial, nguo ni ya memorial. Anapovaa memorial imeisha, sasa zinatupwa. Ni muhimu tuelewane, we dress for events. Mtu aseme haleluya. Na si makosa kujipodoa, lakini jaribu sana jipodoe katika hali ya kiasi. Kiasi ile tuwe watu wana kiasi, lakini tusijipodoe kwa watu watuone. Wacheni tujipodoe, tuwe smart tunapokuwa tumesimama kwa madhabahu, kwa kanisa, kwa soko. Unafanya Mungu wako atukuke. Lakini kuna watu wanafaa, unapomwangalia tu amekaa mitego ile ya paka na panya. Mavazi tu inazungumza ati kwamba amevaa hivi, na iwapo utaenda Koinange usimame usikue mtu mmoja weka hapa na huyu dada umweke hapa, hakuna tofauti. Ni mpaka tukubali kiburi inatufanya kuleta dunia katika maisha yetu. Unakuta kwamba umekopi the wrong people, lakini unyenyekevu unakuta kwamba umekopi Wale watu wazuri, unaangalia mtu, oh, unapendezwa na yeye, unaanza sasa kumfuatilia, kuona ningetaka kudress kama yeye, ningetaka kuongea kama yeye. Lakini kuna watu wakitoka kanisani na si hapa, unakuta wanapoongea wanaongea kama wengine huko nje, lakini wakikuja kanisani wako sawa. Mungu atusaidie hiyo. Mtu aseme haleluya. So we should not tusikope yale mambo ambapo ni mabaya, na tusiwe kwamba tuna uwezo wa kuishi maisha ili tuonekane na wakati kwa wakati kufisha udhaifu wetu. Jambo lingine, mtoto huamini. Mtoto huamini, anaamini kila kitu. Mimi si mzuri sana wa stories, lakini najua kuna story books. Nakuta watoto wameamini sana, si baya. Ina maana mtoto anayeamini kila kitu anaabiwa sana sana, akiwa anaabiwa na mzazi. Unakuta kwamba mambo imegeuka, maana umetoka kwa level ya mtoto kwa hali ya imani na Mungu. Sasa wewe ni mtu mzima, uko sawa. Sasa ni kama uko sawa na Mungu, maana unajua kama wasichana wetu tunapowalea wanakaa kama mama zao, unakuta hata shape imetokea ni kama mzazi tu, unakuta wako sawa. Na vijana wetu tunapowalea wanafika miaka ingine wanakuwa ni kama dadi, hata base unakuta imeanza kuingia kwa nyumba, kuna base. Na inapofika hapo ni rahisi unajaribiwa sasa kuwa independent, hauamini tena ya baba, maana sasa umekuwa. Hiyo kukua ndio Mungu anazungumzia. Msikubali kukua mkahisi kwamba mumesha kuwa kiasi ya kuwa ninyi mumejisahau, mnafaa kuwa kama watoto mbele za Mungu. Mnaamini kila kitu, mnafuata kila kitu. Unapojikuta hauwezi amini kila kitu, ujumbe kama huu nakupa, unakuta unapofika kwako kuna argument inaingia. Unakuta kwamba kuna hali ya kupinga kunaingia, criticism, kupinga. Unapokuta kwamba mtoto ameanza kupiga mzazi, unakuta msichana anapiga mama, hiyo ni pride. Na kiburi aina hiyo inafanya mtu anashushwa. Maandiko inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Hivyo unakuta ulikuwa uende mbali, lakini kutoka hapo Mungu anaanza kuku down. Unajaribu kuinua kichwa huku juhudi zako zote na bidii unafanya, lakini you're going nowhere. Kwa nini Mungu anakupinga? Kwa sababu Mungu hupinga wenye kiburi. Wazazi wako hawakosi shortcomings, mambo ambapo unahisi kwamba hisi mazuri, hawakosi, maana ni watu. Na hiyo haijakupa kibali, ruhusa ya kuwa unawanyosea kidole. Na kunyosa kidole sio hii tu. Kunyosa kidole ni ya manunguniko. Kunyosa kidole ni ya maneno kinyume. Kunyosa kidole ni ya ile tunaita attitude. Unakuta mtu ana attitude fulani kwa nyumba, ni kama nyumba imegeuka ni ya mapepo. Attitude hiyo yote ni kunyosa kidole. Na unaponyosa kidole kwa mzazi, unakubalia kiburi ambapo Mungu hupiga. Hivyo unakuta katika maisha yako Mungu anaanza kukupiga. Unakumbuka wakati mmoja Petero alirebuke Yesu. Maandiko yanasema Petero alikemea Yesu. No wonder alianguka. Hakuenda mbali. Ali backslide. Maana kiburi inakuja kabla ya mtu kuanguka. Hivyo ni muhimu uelewe, unaweza jiagusa mwenyewe, na kabla haujaanguka Mungu amekukumbuka. Ni sababu ameleta ujumbe huu kwamba kuwa mwangalifu, kaa kama mtoto, uweze kuweka nafasi yako ya mbingu na nafasi yako ya milele. Mtu aseme haleluya.
Jambo lingine linatusaidia kukaa kama watoto ni kutokuwa waangalifu na jinsi gani tunaishi. Hali inaitwa hali ya standard of life, kutuangalia ni jinsi gani tunaishi. Kuna watu miaka yote hawajapenda kuishi Afrika. Kama nilikuwa na rafiki yangu kila wakati alisumbuka kila wakati alikuwa kwa American Embassy kutafuta visa miaka yote, frustrated. Hata saa hii hajaenda, lakini mtu ameishi miaka mingi bila kuridhika kuwa Kenya. Yeye anaamini maisha yake yanaweza kuwa tu mzuri anapohama Kenya anaenda US. Unaweza kuwa na rafiki mmoja ama wawili kule Australia na kwingine, lakini ni ya muhimu ukubalie Mungu kwamba amekupa nafasi kuwa mwana Kenya hata unapoenda huko. Hapana enda tu ukae huko miaka yote huko kwamba hautakumbuka uasili wako. Watu wengi wameenda wakabarikiwa nchi za nje, wakadevelop na huko, wamesahau kudevelop kwao nyumbani, mahala Mungu aliwaweka na wakawa misisi yao ni ya nyumbani. Kwa nini nafikiria Yakobo alisema na ninyi, aliwaita na ninyi watoto wangu, maana sasa naenda kufa. Akasema na mkumbuke mifupa yangu, ndiyo nitasikwa hapa, lakini Yusufu, mkumbuke mifupa yangu kuibeba mtakao mkuwa mnarudi nyumbani, muende mkaisike mahala pa makaburi ya babu zangu. Hauwezi sahau uasili wako. Kila mtu, hata ukienda wapi, kuenda si baya. Mungu anaweza fungua milango, lakini hapana force kuisukuma milango kwa nguvu, ati kwamba imani yako ni kwamba hauwezi fanikiwa mahali pengine. Hiyo ni kudharau Mungu na hiyo ni kiburi. Maisha tunayoishi ni kwa imani. Iwapo Mungu anataka uende nchi za mbali, unamwamini, unanyenyekea kwa Mungu, unamsubiria Mungu, lakini sio kuishi kwa kunungunika na kutoridhika. Hiyo ni kiburi. Huyo jamaa alikuwa mtu ana shida, lakini hata niende hoteli nimnunulie chai na dasi, anakula dasi nusu na chai nusu, maana alitaka kuishi maisha mengine hapa. Na nimshangaa sana, mtu anajaa, lakini yeye anaamini ati ni mpaka uache kikombe ikiwa chai nusu na dasi uache nusu, na akili zako ni ng'ambo. Hiyo ni ujinga. Kama uko na shida, uko na njaa, kula shiba. Hapana acha kwa sahani na uko na njaa. Wale wanaashaga wako kwa sababu na hawachagi kwa sababu ya kiburi. Ni ya muhimu uelewe. Kuna watu wanafikiria ati ni kiburi. Si kiburi. Huyo aliamkia heavy breakfast akitoka nyumbani. Ukiwa umekula heavy breakfast, hauwezi again kwenda ukule heavy lunch. Na vile lunch ikiuzwa inauzwa kwa kipimo. Ni rahisi iachwe kwa sahani. Ni kushiba ameshiba. Lakini wewe hujashiba, alafu unaacha kwa sahani, inaitwa kiburi. Kwa nini Yesu alipowapa chakula na ilikuwa ya bure, aliwaambia okoteni mabaki? Na wakaokota, si ajabu wakawa na vikapu 12, kiwango ya kuwatosa kila mtu ajue umuhimu wa kutotupa chakula. Lakini kiburi, unakuta kiburi inakufanya chakula unakaa unatupa kwa bolea, wakati kuna watu wengi wengi na wengi wanajaa. Kiburi kama hiyo, Mungu hupinga kiburi. Unapoikubalia unajiigiza kwa sehemu ya watu Mungu anaowapinga. Ingine ni ya muhimu kujua, mtoto hajibu. Hajibu. Hivyo hakuna mabishano. Hajibu, hatoi changamoto kwa mzazi. Shida iko ni kwamba ni rahisi ukute mzazi na watoto ama na mtoto wanakaa kwa kujibishana, kwa kujibishana, kwa kujibishana. Mtoto hajibi.
Majibu hiyo inakuja mtu anapoanza kukua. Sasa unaanza kuona ni kama mna equal right. Katika hali hiyo mnaanza kubishana. Na unapoingia kwa hali hiyo unadharau mzazi. Na maandiko inasema ndio ahadi ya kwanza iliye, ndio amri ya kwanza iliye na ahadi ya kuheshimu mzazi. Ndio amri ya kwanza iliyo na ahadi. Hivyo katika ahadi zote, amri zote iliyo na ahadi ya kwanza ni kumheshimu mzazi. Aidha ni mzazi wako wa kimwili ama wa kiroho. Hivyo unapokaa na mtoto kama mtoto, ya kwanza ni kwamba bila shaka unaheshimu wazazi. Na hivyo unajikuta kwa baraka. Niambie mtu gani mtoto gani kwa class unakuta anamjibu mwalimu na ile mabishano. Pengine mwalimu anamwambia kwa nini umekuja umechelewa? Na anamwambia mwalimu, si hata wewe jana ulikuja umechelewa. Sasa hiyo inaonyesha mtoto aliyejaa kiburi na ambapo hautamuweza kwa class. Huyo anafaa tu aende nyumbani, maana this kind of a child, he is not qualifying. Yeye hafai kuwa shule, maana ni mtu mzima. Mtu anaojibu mzazi wake anafaa kuwa anakaa kwake. Mtu anaojibu mwalimu wake anafaa kuwa nyumbani. Mtu anaojibu bosi yake aliyemwajiri anafaa kuwa kwingine. Ni muhimu tuelewane kwamba mambo imewekwa ili maisha yetu tuishi maisha ya kuyafurahia, ni mpaka tuwe na unyenyekevu na tuishi kama watoto tukitambua mamlaka. Mtu aseme haleluya. So wakati kuna hiyo mabishano, unakuta hasara kubwa. Nigusie kidogo mambo ya doa. Na hakika kama kwa doa kunaweza kuwa na recorder, tape recorder inawekwa mahali, unaweza sikia shida iliyo ndani ya hizo inaitwa bedrooms. Kila mtu akijibu mwingine vile anataka. Kila mtu anajibu mwingine vile anataka. Lakini niwaulize, mpango wa Mungu ni upi kwa mume na mke? Kwani tumeanguka nini? Maana maandiko iko dhahiri kwamba na mume mpende mke wako, na mke nyenyekea kwa mke wako. Hivyo protocol imewekwa, lakini unakuta ikuwa disregarded, haiko tena. Unakuta iliyomo ndani ya chumba cha ndani cha waliooana ni maneno ya mafutano, ambapo mwishowe unakuta kwamba wanaanza kukemeana. Juzi nilikuwa na watu kwa ofisi, ilikuwa ni moja alinipigia simu akaniambia bwanake amekufa, na hivyo bwana huyu ni mfanyikazi. Hivyo nikauliza ili kajulikane ni shida gani, naambiwa mtu fulani amekufa. Kumbe mtu hajakufa, ni vile wameachana, naye mke ameanza kwenda akisema amekufa, amekufa. Sasa nilipomuita kwa ofisi nikamuuliza, shida gani mlio na mke wako? Na unafikiri yule mke mwingine utatafuta atakuwa si mwanamke? Kwa nini usifikirie vile wewe na mke wako mnaweza chini muongee? Maana hata ukioa mwingine si mwanamke tu. Akasema, nikwambia apostle, okay, let me tell you sir. Akaanza story, story, story. Na akaniambia huyo, hata nikawa na ushuhuda kwamba siku moja alikuja akilia kwa ofisi kwamba ametupwa nje na mke, nje ya nyumba. Alipolipa rent, alafu naye na vitu yake akatupwa nje. Nikauliza, kwani siku hizi mabibi wanapigana, wanapiga bwana zao? Na mwingine mama alikuwa hapa akasema ndio, siku hizi ukiona mahali pa kupiga utapiga. Na nikakuja kujua inafanyika, maana sio mmoja wa pili ama watatu nimesikia kuna fight. Na nikakumbuka hata kuna wakati nilikuwa na mhubiri amenitembelea kutoka Ulaya, na asubuhi hiyo akaniambia walianza kupigana asubuhi. So haina aibu Hii roho ya kiburi inapokuja, hata kama ni pasta, utakuta kwamba itakuwa mnapigana. Lakini niambie, kwani wanawake siku hizi wana nguvu kweli? Mimi nashangaa sana, nikakuta si nguvu wanazo, wana roho ambapo ni roho chafu, roho ya vita. Na nikasema shida ni kuwa hata mkipigana mwanamke atakupiga akipiga duru. Hivyo una head up kuwa na aibu sana na kuonekana mtu ambapo sio responsible. Unajua mama wengine hata mkosana kwa maneno, badala ya hiyo hii ya bedroom, mabishano na bedroom ni afadhali, lakini kuna mwingine anatoka nje ya mlango. Sasa anaanza kuaddress akiwa nje ya mlango na sauti hiyo juu, kila mtu ajue kwamba wewe ni bure. Na katika hali hiyo unakuta mwishowe ndoa inavunjika. Maana ndoa kama hiyo haitaenda mbali. Ama mwingine avumilie, maana kuna mtu anaamua kuvumilia kwa sababu hataki aibu, lakini ndoa kama hii ya kuvumiliwa naye ni baya sana. Hivyo ni muhimu tuelewane, kiburi inaharibu kila kitu. Maana cha muhimu sana katika maisha nafikiri ni ndoa, number one in life. Lakini kiburi haina aibu, hata katika ndoa inafuruga, inafuja, inaangamiza. Unakuta kwamba kuna stress ya divorce, na hatarisha ndoa, hatarisha watoto, watoto waliokuwa na baba wanaishi watoto bila baba tena. Hata wengine wameuana, mmesikia sana kuuana, kuuana. Kama my niece, siku moja tulipigiwa simu kwamba amekutwa wawili wamekufa. Hivyo bwana alinoa panga akaua mke alafu akajiua. Walizikwa. Na sio kesi ya kwanza, ni nyingi. Hivyo nimekuja niwaambie, kiburi haitajenga, na kiburi inafanya kila mtu awe ana haki anapigania. Hivyo ninyi, kila mtu ana haki yake, haki yake, haki yake. Unakuta kiburi ndio inaleta hiyo wimbo wa haki yangu. Hivyo kama haki yangu inaletwa kwa bedroom, I'm telling you, hamtakuwa na ndoa. Na kama itakuwa, itakuwa ni artificial. Lakini mtu mmoja wenu akinyenyekea, kubali tu, just lose your rights, what you call your rights. Nyenyekea, just lose them, nyenyekea, you see God. Maana unyenyekevu huleta Mungu. Na Mungu anapokuja hakuna mtu shujaa kwa Mungu. Mungu atafuruga, atatengeneza, atarekebisha. Hivyo unyenyekevu ndio inakaribisha Mungu. Lakini kama unataka uwe wewe sawa, piganeni, mtapata masao. Lakini mtu mmoja anapokubali kunyenyekea, inakuwa dawa. Unakuwa hata zile vilema, the woods, ambapo vidoda iliyo ndani kwa mambo, unakuta kwamba kwa unyenyekevu zinapona. Ndoa iliyogojeka, unyenyekevu unaleta dawa. Uhusiano uliogojeka, unyenyekevu unaleta dawa. Hivyo unyenyekevu ni dawa tunaohitaji. Unapokubali unyenyekevu, unakubali maisha, na maisha ambapo haitakuwa na aibu kamwe. Mtu aseme haleluya. Kitu kingine ya mtoto ni kwamba yeye hufurahia na hupokea mambo mapya bila uoga. Kwa mfano mtoto wakati mwingine hata unaona wana risk so much kupanda juu, kushuka. Yeye haogopi kitu. Panda, kushuka, luka juu ya viti, amesoma set, somersault, bila uoga. Maana mtoto hana uoga. Sana sana akijua baba yuko karibu. Naongea na ninyi, baba yenu yuko karibu. Na anapokuwa karibu, ondoa uoga. Ondoa uoga. Jitokeze kuona maumbile ya Mungu bila uoga. Jitokeze kwa kuingiana na watu bila uoga. Unajua kiburi inaleta uoga. Siku moja niliendesha gari. Nilitoka kwa nyumba nikasahau simu zangu kwa bonnet. Hivyo nikiwa kwa njia nikakumbuka sioni simu. Nikaangalia mbele nikaona simu zangu ziko kwa bonnet nje. Hivyo nikaenda, kulikuwa na mwanadada mbele yangu. Nikasimama kando, nikamwambia nisaidie na hizo simu. Mwanamke yule Alibehave in a very funny way. Mpaka nikaenda mahali palikuwa na mafundi wa viatu, hapo hao ndio walinisaidia. Na sio kesi ya kwanza. Kuna hali wakati nilienda kanisa yetu ya Murang'a, nikaona mshirika, nikaegeza gari ni msalimu, mshirika alianza bio na ni mchana. Hivyo nataka kusema kuna kiburi inafanya mtu akose ujasiri. Unakaa ni kama unawindwa. Mtu anaokaa ni kama anawindwa, ni rahisi sana hata atupe opportunities. Maana opportunity is about kuingiana na getting new adventures, kuingiana na watu wapya. Na hautaweza ingiana na mtu mpya kama wewe ni muoga. Na hata mbingu kwetu tunaoenda si kwa waoga. Hivyo ni ya muhimu tukae kama watoto, ambapo kukaa kama watoto means hatukai katika uoga. Unaweza toa mbegu useme I am seeding for this, it's not there, maana wewe sio mwanafunzi wa mambo ya Mungu kwa sababu ya kiburi. Na katika hali hiyo unakuta hauna wa kukusaidia. Maana kama Mungu hatakusaidia utasaidiwa na nani? Unaweza jaribu kidogo, fikirie, nikiolewa hapa nitapata msaada, na kuambia haitakuwa. Utakuta ndio chanzo ya shida. Maana mahala umeingia bila Mungu ni mahala unahatarisha maisha. Mtu aseme haleluya. Hivyo mtoto ni mtu ambapo ni mwepesi, ni mwepesi. Unaweza kwa mfano, Arami, nizungumza mambo ya mti. Mti kwa mfano, mti hii, unaona this branch sio changa hii, hauwezi ukaibend. Ukibend kuna uwezekano wa kuvunjika, lakini karibu kuwa kachanga ungebend hivi. Hivyo mtu akiwa mtoto, wakati huo unaweza mbend, means unaweza mjenga vile anafaa kuwa. No wonder maandiko inasema mtoto mleavyo ndivyo atakavyokuwa hata atakapokuwa mkubwa. Maana ni kutoka pale unamshape. Ni mtu soft, sio mtu ana resist. Katika kitabu sa Samueli wa kwanza 15 mstari wa 23, maandiko inasema uasi ni kama dhambi ya uchawi, na hali ya ugumu, allow me for lack of good word, I'm talking about stubbornness, ni sawa na dhambi ya matendo ya uchawi, idolatry, if I just use that. You can just get, unaweza ingia kwa hiyo maandiko, naisoma kwa Kiingereza hivyo, sina maneno haswa, lakini inaweza kuambia yote kwamba stubbornness. Na ni rahisi ukuta watu ni stubborn, watoto ni stubborn. Hauwezi rekebisha mtu. Ukijaribu kurekebisha mtu anaweza toroka hata kwa nyumba, awe shokora. Na kwa sababu hiyo unakuta wazazi wengi nao wameshindwa na jukumu yao ya parenting, maana unahofia mtoto wako asiwe shokora. Wacheni waambie, fanyeni jukumu zenu, mwachie Mungu hiyo ingine. Maana hata unaposema hutaki kumrekebisha asiwe shokora, unamharibu, unafanya generation mbaya kuliko ya shokora. Fanyeni majukumu yenu, maana maandiko iko wazi, iko wazi mambo ya stubbornness. Na bwanako anaweza kuwa stubborn, mke wako anaweza kuwa stubborn. It can happen, but all this, msije kuwa na shaka, ni ishara ya kiburi, ni ishara ya kiburi. Ingine ya muhimu Ninapomalizia, nikitaka kwa wakati wako uangalie kitabu cha Mwanzo 3:10 na 11. Ni habari tunayoijua kuhusiana na watu wa kwanza, Adamu na Hawa. Nataka hapo kugusa mambo ya kuwa kwa mwanga, Kiingereza about being open and transparent. Mtoto hana kitu ya siri, hana kitu private, ati hii ni ya kwangu. Na nakuta hii ndio dhambi ilikuwa ya kwanza, watu wakitaka kujiweka kwa siri. Maana maandiko inasema Mungu alipotembea alikuta wanajifisha, alikuta wamesukua matawi kama hii kujifunika uchi. Mungu akawatengenezea ngozi. Hii unakuta ni mambo ya kutaka kujifisha, na dhambi ya kujifisha mbaya. Dhambi ya kujifisha. Nina kijana yangu ako kitu 7 years. Huyu kijana hatunasumbuana, maana akiamka tu bila nguo utamkuta sitting room akiwatch cartoon. Anatembea everywhere bila nguo, yuko very comfortable. Mtoto hana mambo ya siri. Shida tulio naye hata kwenu ni kuwa mmejiwekea mambo mengi sana ya siri, hivyo haiwezi zungumziwa hata na mchungaji awape mawaidha, maana ni yenu ya siri. Watu wengi wanakufa na mambo yao ya siri inayowaua. Unakuta kwamba ndoa yako imeuawa, imekufa kwa sababu kuna mambo ulijiwekea katika hali ya siri. Lakini Mungu anakuambia kaa kama mtoto. Mtoto hana siri, hana uchi. Hiyo mambo yenu ya siri unakuta huku ulishokoswa na hapo lakini ni ndugu kanisani, na unaiweka kwa siri. Hiyo mambo yako ya siri utakuta hatimaye umeanguka. Utakuta una mtoto ambapo hana baba. Maana hiyo mambo inapofanyika hivyo ni dhambi, na dhambi haina kafa, na dhambi haina future. Usifikirie mtoto wa dhambi hata kuwa wa dhambi hata daima. Hivyo unapo cover, you cover your brother. Okay, semi wewe ukamsema na huko, lakini kuna stewardship aspect, mchungaji, hali ya mchungaji. Mchungaji anapewa mambo inayosumbua kondoo. Lakini kondoo mwenye anakuliwa na chawa na hasemi, hata ana uwezo wa kuambukiza upele kondoo zingine. Hivyo ni kama mtu ambapo ni mgonjwa na hataki kwenda kwa daktari akamdunge sindano apone. Mtu huyo kabla ya afe anaweza ambukiza wengine magonjwa. Lakini ukweli ni kwamba kama hatatibiwa atakufa. Hiyo ndio ukweli. Na mtu anapoenda kwa daktari, hata wewe tulio hapa unaambiwa toa nguo, toa hii ingine, acha nione hapa. Hakuna mahala pasiri panapokuja daktari. Unatoa nguo, kwambia weka zote pale, unaweka, maana ni daktari. Naye daktari wa madaktari anakuambia ondoka kwa hali hiyo ya kujiwekea mambo yako ya siri. Unapoweka katika mambo hiyo ya siri, ndio inawaangusha, ndio inawanyima nafasi. Mungu anataka wainue, wabariki, mnakwama kwa baraka, maana mmekuwa watu wa kujiwekea mambo yenu ya siri, mambo mabaya. Maandiko inasema katika kitabu ya Mithali 28 mstari wa 13, yoyote hufisha dhambi hatafanikiwa. Yoyote hufisha dhambi hatafanikiwa. Mbona mufishe dhambi ambapo inawamaliza? Na maandiko inasema wasi, hamtafanikiwa mnapofisha dhambi hizo. Mbona mnasifisha? Hivyo ni muhimu uelewe, ukae kama mtoto, ambapo unapokaa kama mtoto unajifungulia upana wa njia za baraka. Yakobo 5:16 maandiko inasema tubuni dhambi zenu kwa mmoja na mwingine ili mpate urejesho.
Mkae katika hali ya kutubu dhambi zenu kwa mmoja na mwingine. Kama mlikosana, kaeni pamoja, tubu dhambi zenu kwa mmoja na mwingine, obeni Mungu na mtapata urejesho. Mnapokosa hivyo, ukweli ni kwamba hamutaenda mbali, na ukweli ni kwamba hamuna nafasi ya ufalme wa Mungu. Hivyo hiyo yote inafanyika kwa sababu ya kiburi. Ya mwisho, mtoto husugumza mahitaji yake kwa watu. Kitabu cha Hibrania 11 mstari wa 40. Maandiko inasema Mungu kama jinsi ametukidimia mema kwetu, na ili bila sisi hamwezi fanywa kamili. Paulo anasema jinsi Mungu amepeana kwa watumishi wake, na ninyi bila watumishi wa Mungu hamutakuwa wakamilifu. Hiyo ni ya muhimu ukaelewe. Mungu ameweka mtumishi wa Mungu. Kama utajitegemea wewe, hautategemea wazazi. Kama mtoto ni haki utegemee mzazi. Kama mshirika ni haki utegemee mchungaji. Hivyo kama hautategemea vile, then hautakuwa kamili. Ni maandiko hii inasema, sio mimi. Hebrews 11:40. Kama hautategemea hao wamewekwa, hautakuwa mkamilifu. Kuna mahali hakika hautafika kama hautaweza tegemea mtu. Maisha ni juu ya kutegemeana. That's why we talk of mentors. Watu wanaowasaidia mufike mahala wamefika, unawategemea. Hivyo maandiko inasema msipotutegemea hamtakamilika. Nataka niombe nanyi, naomba tusimame na miguu yetu. Nimewafunza jinsi ya kuwa kama watoto wadogo, ambapo maandiko inasema kama hamtakuwa vile, hamtaweza kuingia katika ufalme. So ningetaka nikupe fursa hii. Unajua ni maeneo gani haujakuwa kama mtoto mdogo mbele za Mungu? Dakika moja nakupa tu. Ongea na Mungu, ambia Mungu nisaidie. Mungu ni wa rehema, atakurehemu. Usiwe mtu ambapo unajitegemea tu. Ambia Mungu nisaidie. Mungu ni wa rehema, atakusaidia. Mambo ya Mungu ni ya Mungu. Ondoa akili zako, igiza Mungu. Wacha Mungu akushikilie, wacha Mungu akuinue, wacha Mungu akusaidie. Najua hamjasahau kwenda mbele za Mungu. Fungua mdomo wako ya Mungu. Mahala umetabua, umeshindwa kukaa kama mtoto, Mungu atakusaidia. Naomba Mungu akusaidie ukaweze kuishi kama mtoto katika njia moja ama ingine. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Tunatakiwa tukaishi kama watoto wa Mungu. Tukaishi ambapo ni maisha tutakao kwa hiari yetu tumejitoa kuishi kama watoto. Hivyo ina maana hatuna uoga tena, ina maana tunaamini kila kitu, ina maana kwamba tunategemea msaada tusaidiwe, ina maana kwamba hatuna kitu yetu ya siri, ina maana kwamba hatuna upaguzi, maana Mungu ametufanya akatuumba, na chochote kinaotendeka anaikubalia itendeke. Mungu amekubalia itendeke kwako, ndiposa amekubalia uwe na hiyo kazi, amekubalia uwe na huyo jirani, amekubalia uwe na hiyo bwana yako ama mke wako, amekubalia uwe mzazi wa watoto, amekukubalia kuwapo kanisani hii. Mungu amekubalia chochote unaoiona. Hivyo unapofikia kuitabua, unatabua Mungu, na unapotabua Mungu, maandiko yasema nyenyekea kwake Mungu naye atakuinua juu. Akili unyenyekevu maishani mwako. Tabua Mungu, nyenyekea kwa Mungu. Mungu akusaidie. Mwambie nisaidie niishi kwa kunyenyekea. Unapotabua mwenzako ni wa maana, Ni unyenyekevu. Unapotabua unaweza nyenyekea kusudi mumalize shida inayoleta mavutano. Hiyo ni unyenyekevu. Mnaponyenyekea Mungu atawainua juu. Mnaponyenyekea hakutakuwa na vita. Mnaponyenyekea hakuna marubano. Mnaponyenyekea hakuna mavutano. Mnaponyenyekea kwake Mungu, kila wakati mtamuona Mungu, nanyi mtafurahia matendo ya Mungu katika maisha yenu, katika ndoa zenu, hata katika maono yenu. Mtamuona Mungu nanyi mtafurahia, maana Mungu wa maono ni Mungu wenu. Naomba Mungu awasaidie, naomba Mungu awasimamishe. Hamtaaguka, maana kuanguka huja kiburi inapotangulia, na kili kiburi ishindwe katika akili zenu, katika mienendo yenu, katika hali yote ya maisha. Ninakiri kwamba kiburi hamna katika jina la Yesu. Ninakiri unyenyekevu unaoleta Mungu kwenu. Dada, pokea neema ukaishi kwa unyenyekevu. Hakika hautatupa kitu, hautapungukiwa unaponyenyekea mbele ya Bwanako na mbele ya yoyote ule aliye mamlaka kwako, aliye kuajiri. Maandiko yasema nyenyekea kwake, nyenyekea kwa wale walio na umri. Maandiko yasema nyenyekea kwao. Kunyenyekea kunafungua milango iliyo ya heri. Kweli hakika watu wataona we mwenye heri, heri yake Mungu itaandamana nawe, maana unaponyenyekea Mungu atakuinua.
Haleluya. Naomba inua mkono wako juu, sema haya maombi tukaombe na wewe. E Mungu wangu, nimesikia sauti yako kuhusiana na kuishi kama mtoto mdogo, ili nihifadhi mahala pangu kule mbinguni. Siku ya leo naomba nisamehe kwa maisha ya kiburi ambayo nimeishi. Ninaomba unisaidie nikaishi katika unyenyekevu kama vile mtoto. Yale umenifunza leo, nipe nguvu kuyatekeleza katika jina la Yesu. Nami katika unyenyekevu nakiri ahadi zako kwangu, niinue juu, juu ya maradhi, juu ya mateso, juu ya maumivu, juu ya fiki, juu ya laana, juu ya umaskini, juu ya aibu ya kila aina. Niinue juu, juu ya kukataliwa katika jina la Yesu. Ninakiri kwamba niko juu ya kila shida ya kila aina katika jina la Yesu. Ninakiri maisha ya utukufu juu yangu katika jina la Yesu. Nami nitasamehe na nitasahau, nitaishi maisha ya mwanga, nitakupendeza, maana wewe ni Mungu. Ni asante kwa kunisaidia. Mpe Bwana Yesu makofi. Mungu wa rehema, ni mbele yako mara tena kwa ajili yetu na watu hawa. Naomba rehema juu yetu, turehemu. Hakika tumetembea kwa njia moja ama ingine katika kiburi pasipo kujua.
Mungu nakusihi, mkono wako wa ulinzi ukalinde imani yao, mkono wako wa ulinzi ukalinde afya zao, mkono wako wa kibali uwe juu yao, mkono wa mwongozo uwe kwao. Nasi kwa umoja, Mungu acha, maana wewe ni baba yetu, umejifunua kwetu, tunakupa heshima na shukrani. Tujalie kutembea na kuenenda Kadiri na ufunuo unaotupa. Wote ambapo wamefuata mafunzo haya kwa runinga na hata kwa Facebook, Mungu nakusihi hata wote watakaofikiwa na ujumbe huu kwa njia zingine ikiwamo WhatsApp, Baba wa mbingu na nchi, naomba ukapake maneno haya na kuyatagulia ili ikaweze kugeuza maisha yao na kuwabadilisha na kuwapa maisha mapya. Maana hii naomba nikiamini kwamba inakwenda kutendeka katika jina la Yesu. Mtu aseme tena amina. Tupe Bwana Yesu makofi. Rehema yake Mungu iwe nanyi.